Misingi ya kujali taifa letu, rasilimali, misingi na imani yao katika swala la katiba, misingi na imani yao katika tume ya uchaguzi, kwa sababu mimi naamini kwamba masuala yote yanaanza katika uchaguzi. Ukitaka sheria nzuri, ukitaka katiba bora, ukitaka mipango inayotekelezeka ya maendeleo na inayotafsiri matarajio ya wananchi, yote yanaanzia kwenye sanduku la kura.
Okay.
Kwa hiyo mimi naungana na Chadema au ninafanya kazi na Chadema au nashirikiana na Chadema kwa sababu wanapenda kushirikiana na sisi, na ni jambo ambalo ninaamini kwamba sio Chadema tu, mimi nashirikiana na watu, hata kuna individual. Mimi ukiona sehemu mtu yoyote ambaye yuko upande wa taifa letu, mtu mzalendo, mimi huwa nakuwa naye mara zote. Mtu anayeonewa huwa nakuwa naye. Ndio maana mara zote utakuja kukuta kwamba hata ukijaribu kunialienate kwenye mifumo yako, lakini huwezi kunialienate kwenye mioyo ya Watanzania wengi wanaonifahamu kiuhalisia kwamba mimi ni nani, ninafanya nini, ninaamini nini katika masuala ya haki za binadamu na utawala bora, na ninaamini nini kuhusu uwepo wa taifa langu la Tanganyika na uwepo wa taifa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Okay. Nisipomzungumzia Dr. Slaa hapa nitakuwa nimefanya makosa sana. Amekuwa ni rafiki yako wa karibu, licha ya kwamba pia mpo kwenye Sauti ya Watanzania. Ulikutana vipi naye na wakubota kila sehemu?
Asante. Tumemfahamu wengi, mmemfahamu Dr. Slaa akiwa Chadema, lakini sisi vijana wengi tuliosoma na kukulia Karatu, Arusha, sasa miaka 93, 94 kuelekea uchaguzi wa 95, mtakubaliana na mimi kwamba Dr. Slaa alianza kujitanabaisha na kujitambulisha na changamoto kubwa sana za, kwa mfano Karatu pale ambapo sisi tulikuwepo. Nimesoma pale shida ya maji, unaona jinsi alivyoitatua kwa namna ambayo ilikuwa uwezo kumueleza mtu kwamba Karatu patakuwa na maji akakuelewa. Kwa hiyo Dr. Slaa mimi nimemfahamu muda mrefu sana. Mimi sikumfahamu Dr. Slaa akiwa Chadema, nimemfahamu Dr. Slaa akiwa CCM, akifanyiwa mzengwe CCM na kuondoka CCM kama mgombea. Kwa hiyo wakati ule nafahamu, kwa sababu wakati ule kama sikosea, aliyekuwa akigombea lile jimbo alikuwa ni mzee Patrick Koro. Kwa hiyo ukweli ni kwamba nimemfahamu kwa kipindi kirefu na ni mtu ambaye ninampenda msimamo wake. Unaweza usiive kwenye kila kitu, lakini unaweza kukuta kwamba kuna mambo mengi ambayo unajifunza kwake, unapenda kwake. Ni mtu open, ni mtu anayeamini kile anachokisimamia, ni mtu ambaye anafanya kitu ambacho anapenda kukifanya. Kwa hiyo mimi wanapenda kukaa na watu wa namna hiyo kuliko kukaa na pretender, mtu aliyevaa mask anacheka kumbe analia, wakati wa kulia yeye anacheka. Sasa mtu kama yule huwezi ukafanya naye shughuli hizi. Na Slaa ninachompenda kingine ni mtu muwazi katika masuala yanayohusu maslahi ya taifa. Hajinyimi kuzungumza hisia zake. Mtu wa namna hiyo mimi huwa nampenda bila kujali hisia hizo ni nzuri naziunga mkono au siziungi mkono, lakini utajua kabisa kwamba what kind of a person I'm dealing with. Kwa hiyo ni mtu na ni kiongozi ambaye wengi tunapenda experience zake, tunapenda changamoto zake, na ni mtu ambaye anajishusha, anashauri, mnakaa pamoja, mnafanya kazi tofauti na wengine. Wengine kila anapokuona he thought is a lecture and you are a student, so you just have to instruct and you have to obey. Kwa hiyo ni tofauti, lakini Slaa utaona ni msikivu, atakusikia, atakujibu kwa hoja, atakusikiliza na wewe hoja zako, mtakubaliana. Ni mtu ana upendo, is very humble down to earth. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba ni mtu ambaye sisi vijana au sisi ambao tunajifunza kwa watu waliotangulia, ni moja ya watu ambayo hakuna Mtanzania utamwambia kutana na Dr. Slaa akakataa, kutana na mzee Profesa Issa Shivji akakataa, au kutana na Jenerali Ulimwengu akakataa, au kutana na mzee Warioba akasikia. Ni wazee ambao kwa mtu yoyote mwenye akili timamu you appreciate, yani unaona wana vitu fulani ambavyo we have to take them, we have to tap them. So whatever time we have, mimi kwa Dr. Slaa nimemfahamu kwa muda mwingi sana, lakini practically kwa ukaribu tumekuwa sasa kupitia Sauti ya Watanzania ambao tumekuwa ni forum ya movement ya kiraia ambayo wote kule sisi ni participants. Kwa hiyo tumejikuta tuko karibu zaidi katika namna ya kuhamasisha Watanzania kujitambua, kutambua umuhimu wa rasilimali zao, kutambua umuhimu wa katiba na utawala bora. Mimi nilikuwa Chadema na Dr. Slaa akiwa Chadema. Dr. Slaa aliondoka kabla yangu Chadema, akarudi akajitoa, akasema anajitenga na siasa.
Mimi ndio kauli niliyosikia, kwa sababu sikuwahi kumuona akisema narudi CCM. Niliona akisema anajitenga na siasa. Lakini mimi nilivyoondoka Chadema 2018 au 2019, niliondoka kwa taratibu zangu. Na wakati mimi naondoka, yeye alikuwa tayari hajihusishi na siasa. He was not active in politics, alikuwa kwenye masuala ya kuiwakilisha taifa kwenye majukumu mengine ya ubalozi. Kwa hiyo mimi kimsingi ni kwamba there was no way ambao tungeweza kumerge kwa kipindi kile.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.